Ndugu zangu, habari za asubuhi, habari za majukumu. Leo nina triki ambayo watu wengi wameisubiri na kuisema sana, triki ya collect score. Jamani, triki hii inafanya kazi kwa kiwango kikubwa sana, lakini inategemeana na bahati yako pia ikoje. Nikisema hivyo watu wengine wanaweza wasinielewe, lakini huo ndio uhalisia. Yaani huo ndo uhalisia. Kwa wale watu wakamalia wakubwa watakuwa wananielewa sana. Ndugu zangu, kama we ni mgeni, kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia hata kama ukiwa sio mwenyeji kwenye chaneli hii, kumbuka kulike, kucomment, kushare. Kitu ambacho nasisitiza sana jamani, usitazame video mwanzo mwisho bila kugonga sehemu ya like. Gonga like pale kama wewe ni shabiki wangu, unanipenda sana, unapenda vitu vyangu, gonga like, alafu kisha ongea chochote kwenye comment. Sema chochote kwenye comment, itanisaidia mimi. Wewe weka ua, weka dole, weka nini, maisha yanaendelea. Basi baada ya kusema hivyo, mimi niseme tuingie darasani moja kwa moja kwa ajili ya trick yetu ya leo ya collect score. Sasa basi, collect score hii utaipataje? Jamani, hii ni amazing sana. Yaani nakuhakikishia kwa game za siku moja unaweza ukapata mechi moja aiza mbili, pengine ukakosa kabisa, kwa sababu trick inaenda kukuonesha ni sure kabisa kabisa, yani ni 90% ya collect score. Lakini katika betting hata kama ni 99%, ile 1% inaweza ikachana. Si kama naeleweka? Na ndio maana katika betting hakuna 100%, kuna 99%. Hata ikiwa 99.9 bado ile point inaweza ikasababisha ukachana. Kwa hiyo nisije nikasema 90% mtu akadhani sasa haiwezi chana. Zile 10% zinaweza zikakuua. Kwa hiyo kikubwa ni bahati pia inatumika kama nilivyosema. Nisizidishe sana maongezi, twende darasani tukajifunze hiyo triki ya 90% kwa uhakika. Yaani hii ulisema mimi, nenda ukajaribu game utakazozitolea mfano leo, wewe utarudi kwenye comment, sema kilichojitokeza. Basi ndugu zangu, collect score ya leo tunaoizungumzia hapa ni collect score ya magoli mengi, kuanzia goli mbili, tatu mpaka goli nne. Yani hapa natolea collect score ya goli nyingi, achana ile ya 0-0, sijui 1-1. Leo tuko kwenye collect score ya goli nyingi, twende tukaangalie. Kitu cha kwanza kabisa unaenda kwenye market. Ukishafika kwenye market, unachoenda kufanya wewe, unaanza market. Ukitoka hapo unaenda both team to score, sijui kama naeleweka. Una apply, unabonyeza neno apply. Baada ya kumaliza hapo, tayari mpangilio unakuwa uko vizuri. Sasa mpangilio huu sorry, ngoja ni na mimi niende pamoja na nyie. Mpangilio huu ukishakuwa hivi unafanya nini? Kitu cha kwanza unaenda kuchukua zile sehemu zilizoandikwa yes zenye odds kuanzia 1.19 kushuka chini. Kwanza, sifa ya kwanza. Hapa kuna game kama tatu nimeziarrange kwa ajili ya kufundishia, maana kupata inakuwa ni ngumu, na sio zote zenye mfumo huo eti zitaleta collect score. Tutaenda kuangalia vigezo. Unaona kwa mfano game hiyo ina odds ya 1.18. Mimi nimekuambia odds ya 1.19 kushuka. Kwa hiyo hii inatufaa sisi. Sasa hapa tumeshaichukua, nini tunaenda kuangalia hapo? Kishaichukua, unachokifanya unaenda kuifungua gemu hiyo. Ukienda kuifungua gemu hiyo moja kwa moja, tembea hadi chini kwenye collect score. Hapo ndipo kuna siri zote zilizojificha. Sasa kwenye collect score utaangalia nini? Collect score tutaangalia option moja tu, moja kati ya hizi ambazo nakwambia. Cha kwanza, tazama odds kuanzia moja Tazama odds kuanzia 9.99 kushuka, alafu iwe imepatikana moja tu kwenye mzunguko mzima, yani kusiwe na odds ndogo tofauti na odds ya 9.99, 8.7 point, yani hizo ndogo zote ipatikanemo ndogo moja. Si kama naeleweka, utanielewa. Hebu sikiliza tu kwa makini hapa. Mfano gemu hii, ukitazama mkono wako huu, ukitazama upande huu wa kushoto kwa simu yako, ndipo tunaanza kutazama, tunaenda kuangalia odds ndogo kabisa, na inatakiwa zipatikane moja kwenye pande zote. Hapa tukiangalia kuna moja mbili, kuna moja mbili, lakini vile vile kuna 8.80 ambayo ina odi ya mbili mbili. Ukishakuta tu zimefika mbili, hiyo game achana nayo. Yani hapa tayari hii haituruhusu kuichukua, hatuwezi kuendelea nayo. Kwa hii tunaachana nayo, hii tunaachana nayo, ninaenda kuitoa moja kwa moja kwa sababu game nimearrange hapa. Mimi siwezi tena kuendelea kule, ninakuja hapa kwenye hizi ambazo nimeshazichambua. Ndugu zangu, hii both team to score ilikuwa na odds ya 1.14. Sasa baada ya kuiona hivyo, moja kwa moja tunaenda kwenye correct score. Hapa nataka nikupe correct score za uhakika. Kaka, mimi utanikubali tu baadaye. Tutazame mkono wetu wa kushoto kwa simu yetu. Yaani nikisema kushoto maana yake ni upande huu wa hapa. Tutazame, je, kuna odds ndogo kuanzia odds ya 9.99 kushuka, na iweko moja tu na isipatikane katika upande huu. Yani haya, tuendelee tuangalie kwa upande huu, kwa upande huu hapa, kwa upande huu of course hakuna, nadhani hapa inaonekana hakuna. Hapa kuna odi 50, odi 32, odi 52, odi 28, odi 10, odi 24, odi 80, odi 10, odi 11, odi 40, 32, odi 10, odi 22, odi 40, 19, 32, odi 64, 32, 64, 64. Maana yake upande huu hakuna odds ya kuanzia 9 point, huku hakuna. Kwa hiyo tunaenda kuangalia upande mwingine, tunakwenda kuangalia upande mwingine, tunakwenda kuangalia upande mwingine. Kwa upande huu kuna odi ya 28, odi ya 36, odi ya 80, odi ya 12, odi ya 15, odi ya 44, odi ya 28, odi ya 9.20. Jamani, hapa kuna odi ya 9.20, ndio tumeona odi ndogo. Sasa tutafute kama kuna odi nyingine ndogo. Kama hakuna, hii correct score itasimama 2-2, ndio matokeo yetu endapo kama hakutokuwa na odi ndogo tena. Twende tukaangalie kama kutakuwa na odds nyingine ndogo. Inayofuata ni 20, inayofuata 72, inayofuata 14, 12, 48, 21, 20, 72, 36, 48, 68, 80. Jamani, amini usiamini, amini usiamini, ukikuta gemu ya mfumo huu, yani haina matokeo ya moja moja, haina matokeo ya 0-0, haina matokeo sijui ya moja mbili, yani odds ndogo kuliko zote, matokeo yake ni 2-2 na ndo yanaenda kutoka. Kwa mimi niseme ngoja tuiweke hii, tutatazamia. Jamani, kwa wale ambao ni wageni, kumbuka kusubscribe. Na wewe kama ni mwenyeji kwenye grupu hili, like, gonga dole, alafu then ongea chochote kwenye comment. Bado nina madini ya kutosha ndugu zanguni. Twende tukaangalie gemu ya mwisho. Gemu ya mwisho ni hii hapa. Hii gemu inacheza kesho. Maana yake kwa Kwa leo kuna gemu moja hiyo ambayo imepatikana. Hii ni ya kesho tarehe 22. Kwa pia nimechukua kama mfano. Kwa twende tukaiangalie. Ina odi ya 1.18. Kwa moja kwa moja tunaenda kama tulivyoongea kwenye correct score. Huku ndugu zangu tunaangalia upande wa kushoto kwa simu. Kushoto kwa simu ambako ni huku hivi. Kushoto kwako tunaanza kwa kuangalia kuna odi ya 2. Hii jamani, hii hatuizungumzii kwa sababu hapa pameandikwa other. Hiyo ni other wala sio ile correct score ambayo tunazungumza sisi. Correct score ni matokeo yaliyo sahihi. Hapo kuna odi ya 30, 15, 23, 69, 10, 10 kamili. Lakini kuna 4, kuna 77, kuna 10, kuna 11, kuna 28, kuna 16, kuna 77 na kuna 77 pia. Ndugu zanguni, huku hakuna. Lakini tukirudi mkono wetu wa kulia, hapa kuna 69, kuna 17, kuna 16, kuna 38, kuna 16, lakini kuna hii hapa 3, kuna hii hapa 1 3, odi ya 9.23 ndio tumeiona huku. Sasa tutafute nyingine kama itakuwepo, kama haipo hiyo ndio correct score yetu ya leo. Tukiangalia inayofuata ni 13, 27, ni 10, ni 77, ni 22, ni 77, 53, 77. Ndugu zangu, huku pia matokeo yaliyopo ambayo yana asilimia karibu 99 ni 1 kwa 3. Yaani ukipata gemu ya hivi moja kwa siku au mbili hizi nilizotolea mfano ndugu zangu, navyokuhakikishia ni shua kabisa kabisa, ni shua na zitakusaidia sana. Lakini kama nilivyosema, ile asilimia 99, ile moja iliyobaki ndio inaweza ikawa bahati mbaya kwa upande wako. Baada ya kusema hivi, mimi nikatoe kodi, lakini nikiwa natoa kodi ninakukumbusha usitazame video yote ukapata madini na ukashindwa kuweka hata dole, ukashindwa kuongea chochote kwenye comment, utakuwa hujatenda haki, utakuwa hujafanya jambo jema kabisa. Ndugu zanguni, correct score yetu ni hii. Oh, ngoja nirekebishe hii hapa. Correct score yetu ni hiyo odi 84. Ukitia 10,000 una 748,000. Kodi yake ninaitoa. Ndugu zangu, mimi niwaambie, yani trick inaenda kufuata baada ya video hii. Hiyo ndo inakuwa hatari. Yani kadri siku zinavyozidi kwenda ndo naenda natoa madini balaa bara. Yani itakayofuata ni hatari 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 zaidi. Kodi yetu ni hiyo, ni 2, ni 9, ni 6, ni F, ni 1, ni Z, ni A. Ndugu zangu, asanteni sana, nawatakia ushindi ulio mwema. Mungu awabariki sana.